Sasa liturujia yetu inaingia katika ibada ya sakramenti ya ndoa. Nimkaribishe tena mshangwera wetu aendelee na ibada kwa kubariki ndoa.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nimeshukuru sana wakati tunafanya matayarisho ya vijana hawa kufunga ndoa, tulikuwa tunajiuliza tufanye Jumamosi ipi? Basi ikaangukia Jumamosi hii ya tarehe 17. Tukajiuliza tufanyeje tu, vijana wakasema tunataka tufunge ndoa siku ya jubilei yako. Tuwapongeze. Basi nawakaribisha vijana hawa, wamefanya maandalizi, hawakuishi pamoja, ni wako fresh kabisa. Ehe. Tu wapokee sakramenti ya ndoa na waishi vizuri maisha ya sakramenti ya ndoa, na vijana wanaoshangilia wachukue mfano huu. Karibuni vijana na wasimamizi wenu. Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Josefu na Anastasia, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Josefu, unampokea Anastasia awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Anastasia, unampokea Josefu awe mme wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyeunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Tuwashangilie. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Takatifu.
Pokea pete hii
Iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tusimame tuwaombee. Ndugu zangu, tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu, tukiitikia: E Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bibi harusi neema yako.
Wewe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila na wazee zilizo njema. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe msingi kwa taifa.
E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, Josefu na Anastasia, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tuwashangilie tena vijana hawa. Tusimame tukiri imani yetu.